Bajeti hii ya serikali. Kwanza nianze kwa kumpongeza kaka yangu Dr. Mpango pamoja na naibu waziri pamoja na katibu mkuu na watendaji wote wa wizara hii. Mimi ni mjumbe wa kamati ya bajeti. Naona ni namna gani taarifa hii ya Mheshimiwa Waziri ilivyozingatia maoni mbalimbali ya wajumbe wa kamati ya bajeti. Mheshimiwa Waziri, hongera sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie hali halisi ya reli ya kati. Mheshimiwa Naibu Spika, sote tunafahamu kwamba reli ya kati ni reli ambayo inasaidia sana wafanyabiashara wanaopeleka mizigo Kongo, Burundi na Zambia. Lakini leo hii Mheshimiwa Naibu Spika, kuna tatizo kubwa la upungufu wa mabehewa kwenye mpango wa serikali wa miaka 5 na mpango wa mwaka mmoja. Wameonyesha kwamba wanajipanga kununua mabehewa mapya na wanajipanga kununua vichwa vya treni. Mimi naomba tu niishauri serikali, hebu tuharakishe haraka kununua mabehewa. Kwa nini nasema hivi Mheshimiwa Naibu Spika? Juzi tu hapa, mimi ni mdau katika kufanyafanya biashara kidogo, tumelipa milioni 54,195,000 kwa ajili ya mabehewa 13 kusafirisha tani 520 kwenda Kalemi. Kwa bahati mbaya tunaambiwa kwamba mmelipa hizi pesa, lakini mabehewa mtayapata baada ya miezi 3 au miezi 6. Sasa wafanyabiashara wanashindwa kuendelea kufanya biashara na Wakongo kwa sababu unachukua tenda kwa Wakongo, unawaahidi kwamba ndani ya wiki 3 au mwezi utakuwa umwafikishia mizigo yao Kigoma ili waweze kupakia kwenye meli kupeleka Kalemi au kupeleka Burundi. Matokeo yake wenzetu wa TRL hawana mabehewa ya kutosha kwa ajili ya kubeba mizigo. Kwa hiyo mimi niliomba nijikite kwenye hili ili Mheshimiwa Waziri, kwa sababu mmeonyesha kwenye bajeti ya Wizara ya Miundombinu, Ujenzi na Miundombinu kwamba wana bajeti yao ya kununua mabehewa mapya na vichwa. Mimi naomba pesa ile ipelekwe ili waweze kununua mabehewa mapya, wafanyabiashara waweze kubeba mizigo kupeleka Kigoma. Sambamba na hili, reli inakwenda na bandari. Mheshimiwa Waziri, unafahamu kwamba bandari ya Kigoma mnaendelea kidogo kidogo kuiboresha. Tunaomba kasi ile ya kuboresha iongezeke zaidi. Lakini huku tukiboresha bandari, nimeona katika mpango na katika bajeti ya 2019 2020 mmeonyesha kwamba kuna ununuzi wa meli mpya kwa ajili ya mizigo kwenye ziwa Tanganyika, lakini kuna ununuzi wa meli mpya kwa ajili ya abiria. Mimi niombe Mheshimiwa Waziri utusaidie meli hiyo iweze kununuliwa kwenye mwaka wa fedha ujao kama ambavyo mlivyopanga. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie SGR. Mheshimiwa Naibu Spika, nimeona kwenye kamati ya bajeti hapa ule mtandao wa ujenzi wa SGR kwa maana ya kutoka Dar es Salaam mpaka Isaka, Isaka Mwanza, alafu ndio iende Tabora, Kigoma, Kigoma Kalema na hatimaye Uvinza huko Songati mpaka Kigali. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niombe serikali. Natambua kwa sasa hivi tumejipanga kuconcentrate na huu mtandao wa kutoka Dar es Salaam mpaka Isaka, Isaka Mwanza. Lakini wakati tunakwenda Mwanza tuangalie na hii ruti ya kwenda Tabora, Tabora Kigoma. Tukifanya hivyo tutawezesha sasa kupokea mizigo inayokwenda Kongo, lakini pia mizigo inayotoka Kongo inayoingia Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa taarifa nilizo nazo, Rais mstaafu Kabila wa DRC ameisha simamia kule Kalemi, bandari imekamilika, wamekamilisha na meli kubwa ya kubeba mizigo. Na target yao ni nini? Target yao ni kuchukua yale madini ya kolta kuyatoa Kalemi na kuyaleta Dar es Salaam. Na tayari wameona kwamba Mheshimiwa Rais wetu ameanzisha masoko ya madini, kitu ambacho Wakongomani kimewafurahisha sana. Sasa wanajipanga kuwa wanatoa dhahabu, wanatoa yale madini ya kolta kutoka kule kuyaleta Dar es Salaam. Sasa tukuombe Mheshimiwa Waziri, hivi katika huu mtandao wa SGR tuweke mkazo na ya kutoka Isaka Tabora, Tabora Kigoma. Lakini sambamba na hili, Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie kiwanja cha ndege cha Kigoma. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi karibuni Tulipokea spika wa bunge la Burundi pamoja na wabunge. Walisafiri kutoka Burundi kwa magari mpaka Kigoma, wakapanda ndege pale mpaka Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio wakapanda tena ndege kuja Dodoma. Lakini wanachosikitika wao ni kwamba hakuna, yani ile airport pale ikiboreshwa, wao wanaweza wakawa wanasafiri kwenda nje ya nchi kwa kutumia kiwanja kile kile, ili mradi tu connection ziweze kuimarishwa vizuri. Sasa kile kiwanja cha Kigoma tulishawalipa fidia wananchi. Wananchi hawadai tena fidia. Sasa najiuliza swali, kigugumizi ni nini katika kuendeleza kile kiwanja cha Kigoma? Tukiendeleze kiwanja cha Kigoma ili tuwe na ruti ya kwenda Kalemi, tuwe sasa hivi tuna ruti ya kwenda Bujumbura. Tunataka sasa tuwe na ruti ya kwenda Kalemi, tuwe na ruti ya kwenda Lubumbashi. Tufungue mipaka zaidi ya kibiashara, wafanyabiashara kutoka nchi hizi jirani waweze kuingia Kigoma, wafanye biashara zao na hatimaye warudi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya hayo sasa nizungumzie masuala ya jimboni kwangu. Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu kwamba vyanzo vingi vya halmashauri vimechukuliwa na serikali kuu. Na sasa hivi hali ya halmashauri zetu, wakurugenzi wanashindwa kuwalipa waheshimiwa madiwani hata posho za vikao. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, nilifikiri, Mheshimiwa Naibu Spika, nilifikiri katika hii finance bill labda vile vyanzo tulivyovichukua vya halmashauri ilikuwa sasa ni wakati muafaka kuvirejesha kwenye halmashauri zetu. Kwa nini ninasema hivi Mheshimiwa Naibu Spika? Tuone kwenye makusanyo ya majengo, kodi ya majengo. Kodi ya majengo tulimuuliza DG wa TRA kwamba nyinyi target yenu mlikuwa ni kukusanya kiasi gani? Wanasema ilikuwa ni kukusanya halmashauri zote 180. Lakini mmekusanya kiasi gani? Tumekusanya kwenye halmashauri 30 tu. Sasa unajiuliza, tuna halmashauri 180, TRA wameweza kukusanya halmashauri 30 peke yake. Kwa nini hivi vyanzo sasa kama vimeshindikana serikali kuu tusivirudishe kule halmashauri ili wakurugenzi waendelee kusimamia? Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa namuomba sana Mheshimiwa Waziri kwa sababu hali za halmashauri zetu ni mbaya sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, tunao miradi ya maji. Miradi ya maji imekuwa ni hadisi. Tuna miradi ya maji ambayo inashindwa kukamilika zaidi ya miaka 15 tangu awamu ya Mheshimiwa Mkapa, awamu ya Mheshimiwa Jakaya, sasa tuko awamu ya Mheshimiwa Magufuli. Tunayo miradi ambayo ya maji haikamiliki. Mfano peke yake mimi jimboni kwangu nina mradi mkubwa kule Rukoma na mradi mkubwa pale Kandaga.
Mheshimiwa Hasna, sekunde 30, malizia sentensi, muda wako umeisha.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Niombe tu serikali labda tufunge macho tujaribu kumaliza miradi yote ile ya maji iliyokuwa huko nyuma, alafu ndio tuendelee na miradi mipya. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono na ninampongeza sana kakaangu Mpango.
Asante sana Mheshimiwa Jerome Bwanausi.